Kinshasa inapigwa na kolera, magonjwa ya kolera. Kolera ile yenye mnajua kolera. Kinshasa inapigwa na kolera ya ajabu. Sasa hivi inakuwa ni 2 jours mtu anaenda, 2 jours mtu anaenda. Hatujue hii magonjwa inarudiaka tu. Kuko magonjwa tu zile zinakuwa tu hapa mu Afrika zenye hazikuwake kule mabulaya. Sasa tunajiulizaka inakuwaka ni kope wala ni nini? No, ni makope ya kupunguza batu. Angalia mu capitale ya nchi mzima, kolera iko naua batu hovyo. 2 jours tu, ukivukisha 2 jours manake wewe unapona. Batu banakufa ovyo. Nimeona hata kwa colonel mwa wa polisi mwenye naye anaenda kupitia hii kolera. Bameanza kusensibiliser batu bakwenda nawa mikono ni na vitu vya mingi mingi sana. Donc selon information banasema kama après ma inondation, sababu Kinshasa imezama kama combien de fois tu kwa hii mwaka moya, mvua iko nanyesha mingi Kinshasa, maparties kaba mingi mingi inazama. Sasa après sasa ile ma inondation comme si inaenda kucréer épidémie, ile mabuchafu buchafu bima mifereji biliala, sasa imecréer épidémie ya kolera Kinshasa. Na hii épidémie ya kolera Kinshasa iko naua batu kabisa. Maana yake batu ya MSF na benye banahusika na santé wa hopitali zinayala, biko natunza, lakini vitu abiende. Kolera iko naua batu kabisa, surtout batu benye biko mwele maquartier yenye ilizamaka, maquartier yenye ko reculé, mambo haiko bien kabisa Kinshasa. Sita badanganya bakinois malgré ile vyabo vya kuongea ongea malingala kujitapatapa ni bazembe grave kuile maquartier yenye ko reculé. Unakuta tumawese twengine banachimba toka shimu hivi, banatia tumambao hivi, bako na nyamba mamavi hovyo, habajali, banaishi na mabuchafu buchafu ya mingi mingi. Sasa huko najiuliza hawa watu, lakini akiongea Lingala hapa mdomo mrefu. Sasa kule njo kwenye kulizamaka, ukiangalia sasa ile mai ya mvua gisi ilialaka na zile mamavi, mabuchafu, bimachupachupa, bimabutei nini bile biote, après inondation biote binaishia tu pale pale, mai inakuwa sasa inakauka, biote binaishia pale pale. Sasa bina refléter sasa ile épidémie ina créer sasa kolera njo kabisa, batu biko nakufa kweli kweli. Mapambano makubwa inaendelea Sud Kivu, Kasheke, Lemera na ile ni mchefferie ya Buhavu. Vita imekuwa kali sana entre bazalendo na basoda ya M23. Donc mapambano makali imekuwa kwa ile maeneo eneo na mavillages village za mingi mingi zenyewe majina inaniéchapper na kulikimbia batu mingi. De jours yenye napita tulitangaza ile habari tukasema kama batu banakimbilia kote ya Kajugu mpaka ku lac Kivu. Ni société civile njo iliinformer ile habari, na mpaka sasa société civile bako nalalamika, na tumeona video yenye bazalendo wamekamata armement ya mingi yenye wanasema kama ni M23 njo ilibaachia na mabunduki za mingi, donc armement na munition na vifaa vya kivita tu vya mingi sana. Kama utaenda mu magroupe ya WhatsApp na wazo utaweza kufuata ile video. Société civile inaendelea kulalamika na kutahadharisha basoda wala bazalendo wenye biko Uvira, sababu bamepublier photo kuonesha gisi basoda be banatoka Rwanda ba mingi sana banaingia biko naenda vers Kamanyola. Maana yake M23 na batu yabo bana renforcer basoda ba mingi sana, gisi munabaona pale kwa ile picha, bako naenda vers Kamanyola. Souci yabo ni kwenda kupigana Uvira, baangushe Uvira, baone kama batavuka baende mpaka Kalemie na wengine hatujue mambo yabo peke njo banajua. Donc nawaza tuliona hapa sasa hivi ministre wa information ye Patrick Muyaya iko nalalamika pia kama ba M23 abapende kurespecter, donc na Rwanda habapende kurespecter accord yenye ilikuwa signé, bo bado banaendelea kurenforcer, habawezi kupingana na Rwanda sababu Rwanda tuseme Congo inaweza kutuma basoda yabo fasi yoyote ile, hakuna mwenye atabakataza sababu ni ndani ya Congo, na Congo njo iko na ordre wala droit ya kusécuriser nchi yabo fasi yote. Lakini sasa abajue kwa nini Rwanda na M23 banaendelea kukaidi mipango wala mkataba ya amani yenyewe ilikuwa signé le 27 juin. Banaendelea kurenforcer, biko napenda baende mpaka Kalemie bapigane Uvira, abajue objectif ni nini.
Hapa nyuma tuliona pia M23 nao banalalamika asema, oh, kwa nini Kongo inatuma basoda, maana yake banataka kutupiga. Tuliona pia kwa ile conference yabo balifanyaka, bako nalalamika, wanasema njo vile si hatutaki vita, tunataka dialogue. Dialogue yenye iko Doha. Na hii dialogue ya Doha njo ile inaenda kutokea yako mambo mingi mingi sana ya kusema wapatie kwanza Nord Kivu na Sud Kivu baongoze pendant 8 ans. Sasa atujue kama hawa wenzetu banataka amani wala banataka vita tu, wakati se population baisha choka vita, kwa nakufa kila siku, damu inamwangika bila hatia, donc ni shida sana. Ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa hii video, mimi nakuomba tu subscribe wala ujiabonner, ulike, ucomment nijua wapi unanifuatilia, share hii video, itasaidia mtu. Huyu mtu mwenye nalialia hapa mwenye banaita Rex Kazadi wa M23 leo anakuwa nalialia asema alisoldiaka kama kampani yake akatia franga yake kubya M23, bya M23 njo bile binakuwa saa habibaendee tena. Sasa hivi anakuwa nalia franga yake yenye alitiaka. Sasa mwenye alimutumaka atie franga ya kuua batu ni nani? Atie franga mu mafere za kuua batu ni nani? Wakati bale bako na patron wabo. We juu ya kupenda tamaa ya kupenda cheo, unaona sema hapana, na mimi nijiunge kwa kutia pesa. Unatia pesa, pesa zinaenda, bale habana pesa ya kukurudishia. Leo anakuwa analalamika lalamika tena, njo vile oh, sie bilenda bilirudi. Ndugu yangu, mentalité na akili ya bakongole, peut-être esprit ya bakongole ipime yako kulamuka, tujue tu namuna ya kutetea nchi yetu tu, njo objectif. Haiko juu ya chuki, juu ya mutu wala kabila. Tujue sie bakongole, tujue pia kupenda nchi yetu, kwa sababu kama kuko batu benye bajue kupenda nchi yabo ni bakongole. Batu benye biko facile kumpatia kitu kidogo na anacéder na anasaliti nchi na anaona kisi damu ya bandugu yake imekuwa iko na mwangika, naye anacheka na anabiona ni sawa. Anasababu ile pesa iko nakula kama ni moto yenye itamuakia hata kwa batoto yake, itamuakia hata kwa familia yake, kwa kizazi yake, bataangamia. Ufuate ka video kafupi uone gisi basoda ya Rwanda na M23 bako nazidi kurenforcer Sud Kivu. Azo unaona cortège ya magari za mingi za basoda ya Rwanda wenye bako naingia kurenforcer. Union Européenne inalalamika na kusema kama accord yenye ilikuwa signé, accord de paix ilikuwa signé entre Rwanda na Congo, Rwanda hairespecte. Sasa badéputés ya parlement européenne bako nalalamika, banasema kwa nini Rwanda haipate zingine masanction, kwa nini habapende kusanctionner Rwanda? Sababu balisha signer accord, lakini banashangaa bado Rwanda haipende kutosha majeshi yake na vita inaendelea, sababu mapigano bado iko tu. Hawa bazalendo bako napigana ni sababu ya kuprotéger maeneo yabo na kuprotéger population yabo, sababu batu bamekufa sana mu 30, plus de 10 millions de morts, njo Union Européenne iko nasema. Unajua watu wenye bamekufa Mkongo, batu bameangamia, kila mtu anapanaka yake statistique. Donc hakuna statistique yenye iko kamili asema hii njo iko officiel yenye batu bataenda fasi fulani banaona kama nombre exact njo hii. Kila mtu anapanaka yake pale pale. Ukitafuta mtu banaita kama Boatenge, Ule bwana anapana yake, yeye anasema 20 millions de morts. Huyu mama mwenye alikuwa anafanya intervention kui réunion yabo ya Parlement européen yenye balingia hapa kama ni jana kama juzi vendredi, yeye anasema plus de 10 millions de morts. Sasa analalamika, anasema kwa nini Europe mnanyamaza kimya? Kwa nini hamusanctionne Rwanda? Sababu batu bameangamia bamingi sana mwa hii nchi ya Congo ku est ya pays, na balisha signer accord, lakini bado Rwanda inaendelea kurenforcer basoda yabo mu Congo. Kwa nini nyie Union Européenne munanyamaza kimya? Amuone au bado muko ba complice? Huyu mama mwa alikuwa na intervenir ni mama moa hivi mwanamke, sijue jina yake, anazoea kusema na Kakiswahili. Akifanya intervention yake mwisho anasemaka Kiswahili, anasema amani, amani. Huyu mama anaongea vitu vya mingi sana. Anasema Union Européenne basifungie tena mecho mauaji yenye napita Kongo, bajikaze, basanctionne bacriminels benye bamassacrer bakongole hii miaka yote, sababu baisha signer accord, lakini Rwanda bado inaendelea kufanya activité yake ndani ya Kongo. Masource ya information iko naonesha kama Uganda banamuarrêter Thomas Lubanga, mubabe wa kivita mwenyewe alifungiwaka, alikuwa La Haye. Après kufunguliwa akapokelewa Kongo na waza alipewaka hata na nafasi ya kutumika muserikali ya Kongo, lakini siku kidogo akaona kama pale sio fasi yake, akarudia tena Ituri, akenda kuanzisha ingine marébellion na kuanza kuua na kuterroriser population. Sasa kufatana na mainformation yenye na circuler, banasema kama bamemwarrêter Uganda, amefungiwa kwake, maana yake résidence surveillée. Sasa vraiment tutaweza sema ni nini njo yenye ilituma ubwana tena anaacha politique Kinshasa, anaenda tena kujiunga na au anaenda kufungula ingine rébellion, aanzishe tena kuua batu. Mambo iko mingi sana yenyewe imesemekana kukichwa yake, sababu banasema kama France njo yenye imekuwa na musapoti. France imekuwa na musapoti sababu ku lac Albert bako na exploiter ngambo ya Uganda, bako na exploiter pétrole. Mnajua kama lac Albert tunaichangia Uganda na Congo. Sasa baliona omwe vita ianze comme ça Congo isipate siku mwa accès nabo baanze kuexploiter pétrole ngambo ya Congo. Unajua lac Albert tunaichangia na pétrole yenye iko inasemekana kama ngambo ya Congo njo pétrole iko ya mingi. Sasa na kule kwenye banaanza kuexploiter, Total ya France inaanza kuexploiter kule ngambo ya Uganda, pétrole itakuwa ya mingi, manake Uganda inaenda kuwa troisième mu Afrique mzima, sababu premier inakuwa tu toujours ni Nigeria. Nigeria njo inatoshaka pétrole ya mingi sana mu Afrique. Deuxième sijue Gabon imekuwa troisième. Sasa kufatana na bwingi ya pétrole yenyewe Total ya Bafrancais imeona mu lac Albert, banaona kama Uganda inaenda kuwa troisième kwa kutoa pétrole mingi ndani ya ardhi yake. Na kama mkifuatilia habari ya accord yenye itakuwa entre Etats-Unis na Congo ya accord, sijue kama ya minerai contre sécurité. Président Macron alipiganisha sana isikuwa aliendaka même États-Unis d'Amérique na information ikatembea mu ma télévision internationale na kusema kama Macron wala ba Français abapende accord ikuwe entre Congo na États-Unis d'Amérique. Balikuwa pia abapende accord ikuwe entre Rwanda na Congo, sababu bo banatetea Rwanda, bako upande wa Rwanda. Kufatana na information banasema kama basoda ya Rwanda bako na sécuriser mali yabo, Total iko na exploiter pétrole Mozambique. Sasa kule Mozambique kuko basoda ya Rwanda benye biko na sécuriser zile mali zabo kule. C'est pourquoi balikuwa biko napiganisha à tout prix baone kama hivi vitu bitakuwa bitafare comme ça abo baendeleshe ile kazi yabo ya kuua batu mu est ya pays, na inchi ibakie tu tabani, ibakie tu shamba ya bibi ya kila mtu mwenye anakuya anapata yake, anaenda na bakongole babakie bamasikini mukuangaika mukulia. Basi Mungu ye peke mwali tiaka hii mali hapa ndani ya Kongo, ye njo anajua.